Nadhani huu ndo muda sahihi wa wasanii wetu kutokea hapa nchini Tanzania kupambana na wapopo. Huu ndo muda sahihi wa kuweka maneno chini na kuacha kazi ziongee. Huu ndo muda sahihi wa wasanii wetu kutokea hapa nchini Tanzania kuacha kupambana wao kwa wao. Badala yake kila mtu ajichagulia kupambana naye kutokea huko nchini Nigeria au kutokea huko nchini Afrika Kusini. Huu ndo muda sahihi. Kama Diamond ataamua kupambana na Burna Boy, basi Alikiba amshike Wizkid wapambane naye. Huu ndo muda sahihi wa msanii kama tuseme Rayvanny amshike Rema wapambane naye. Huu ndo muda sahihi msanii kama tuseme Harmonize amshike nani, Davido, wapambane naye. Huu ndo muda sahihi wa wasanii wetu kutokea hapa nchini Tanzania, kila mtu ajichagulie wa kumalizana naye kutokea huko magharibi mwa bara hili la Afrika au kusini mwa bara hili la Afrika, ili mradi tu tulete upinzani kweli kweli kwenye kategori hii mpya ambayo GRAMMY wameamua kutuacha wa Afrika tumalizane. Mwanzoni kabisa tulikuwa tunakitolea macho kipengele kimoja tu cha Best Global Music Album. Hapo tunakitolea macho watu kutokea hapa barani Afrika, kutokea Asia na sehemu nyingine kadha wa kadha duniani. Unaona ugumu ulivyokuwa. Baadaye kwenye tuzo za mwaka jana wakaongeza kategori moja ya Best Global Music Performance. Hapo pia tukawa tunakitolea macho watu kutokea bara hili la Afrika, Asia na sehemu nyingine kadha wa kadha duniani. Right now wameamua kutupa kakipengele ketu. Can you imagine? Wameamua kutupa kategori yetu. Kwa hiyo ni sisi kumalizana. Best African Music Performance. Wameongeza categories tatu, na hii inafanya jumla ya categories kwenye tuzo hizo zitakuwa ni tuzo za 66 za GRAMMY zitakazotolewa mwanzoni kabisa mwa mwaka 2024 kufika 94, namba kubwa zaidi tangu mwaka 2010. Mwaka 2010 kulikuwa kuna jumla ya categories 109. Hiyo ndio ilikuwa namba kubwa zaidi na haijawahi kufikiwa mpaka leo hii, categories 109. Lakini tangu hapo kulikuwa kuna categories chache tu. Right now ndo tumeenda juu tena, tunazidi kupanda, zimefika 94 baada ya kuongezwa categories tatu. Best African Music Performance, hapo wametuachia wa Africa tuwane. So right now wa Africa tuna kategori yetu. Hii ni habari kubwa kuanzia siku ya jana na leo pia. Na uzuri wameijumuisha mpaka mziki wetu huu wa Bongo Flava kwenye kategori hiyo. Jaribu kuangalia, wamejumuisha Afrobeats, wamejumuisha Afropop, Afrofusion, pia kuna Amapiano, kuna Bongo Flava, kuna Genge, kuna Kizomba, kuna Chimurenga, kuna High Life kutoka Nigeria, kuna Fuji kutoka Nigeria, kuna Kwasa, kuna Ndombolo, na aina nyingine za muziki ziko hapo. Kuna South African Hip Hop, na aina nyingine za muziki ziko hapo. Kwa hiyo hapa wametuachia wa Afrika tumalizane sisi kwa sisi. Jaribu kuangalia tuzo nyingine, walikuwa wanatambua tu mziki wa Afrobeats kwamba Waafrika wote tunafanya Afrobeats, ila sio hivyo. Kuna Waafrika ambao wanafanya Bongo Flava, kuna Waafrika ambao wanafanya Fuji, wa Nigeria huko huko wanafanya Fuji, hawafanyi Afrobeats. So right now hii ni fursa kubwa kwa wasanii wetu kutokea hapa nchini Tanzania kuamka na kupambana na wapopo, japo ni ngumu. Kiukweli ni ngumu. Yaani hii haina haja ya kucheka kwamba sasa hivi tutegemee sijui pengine tunaweza tukashinda sana kiurahisi. Bado sio rahisi. Ila kwa wapopo, I mean wasanii kutokea huko nchini Nigeria, kiukweli tuseme tu ukweli, hii ni rahisi kwao. Yaani kazi imekuwa rahisi. Kuna jamaa mmoja anafahamika kwa jina la Maron. Huyu jamaa ni miongoni mwa watu ambao wamepambana sana mpaka GRAMMY kufikia hatua ya kuweka hii category ya Best African Music Performance. Ni miongoni mwa watu ambao wamewashawishi sana GRAMMY, na miongoni mwa wasanii ambao walienda pale kuiwakilisha sound yetu hii ya Bongo Flava, according to Maron, anadai kwamba ni Simba Diamond Platnumz. Siku kadhaa nyuma aliwahi kupost akaandika, "Respect to Simba Diamond Platnumz, one of the biggest artists in the world, by the way, of Tanzania." Akaendelea kwa kusema hapa kwamba he came to the Recording Academy ya GRAMMY Awards to represent his sound ambayo ni Bongo Flava. Alienda pale kuirepresent sound yetu ya Bongo Flava. Kwa hiyo Diamond pia amechangia Bongo Flava yetu kuwa recognized na GRAMMY. GRAMMY kutambua kwamba Afrika kuna muziki unaitwa Bongo Flava na inabidi pia ujumuishwe kwenye hii category ya Best African Music Performance. Kwa hiyo sio rahisi kama watu wengi wanavyofikiri, bado ni ngumu kiukweli.
Hata Grammy wao wenyewe nadhani wameshawishiwa zaidi baada ya kuona wasanii kutokea nchini Nigeria ni kama wanataka kuiteka hivi dunia. Jaribu kuangalia kwenye fainali za World Cup kulikuwa hakuna msanii wa Marekani, alikuwepo Davido kutokea nchini Nigeria. Jaribu kuangalia kwenye fainali za UEFA kulikuwa hakuna msanii wa Marekani, alikuwepo Burna Boy kutoka Nigeria. Burna Boy anajaza London Stadium inayoingiza watu zaidi ya 80. Unahisi wao ni wajinga wasishtuke? Kwa hiyo wameshtuka wakaona, ah, kumbe kuna mziki kutokea hapa barani Afrika na inabidi tuupe kategori yake kwa sababu ni mziki mkubwa right now. So tuwashukuru pia Wapopo, wameplay part kubwa nadhani kwa Grammy wao wenyewe pia kuona ukubwa wa muziki kutokea hapa barani Afrika na kutuwekea kategori yetu wenyewe tuuane. Kwa hiyo nadhani hii shughuli inaweza kuwa rahisi kwa Wapopo more than kwetu sisi. Kwetu sisi nadhani bado mbungi ni ngumu. Wasanii wetu wanahitaji kufanya kazi zaidi na zaidi na zaidi ili tuweze kufika kule ambako tunapataka au kuleta ushindani kwenye kategori hiyo. Wakazi ni miongoni mwa watu ambao wanapenda sana kuacha maoni yao pale tu linapotokea au linapokuja swala la muziki wetu wa hapa nchini Tanzania. Ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba "Don't get too excited ndugu zangu Mbongo Flava, ndugu yangu Bongo Flava. Ingawa hii ni hatua nzuri ya kutambua na kuheshimu mchango wa Afrika kwenye ulimwengu wa muziki, na bado hatua nyingi sana zinahitajika until tunafika nchi ya ahadi. Kwa sisi wa Tanzania ndio hatupaswi kabisa kusisimka hivyo, maana tabu bado ipo pale pale." Na ni kweli tabu iko pale pale, but I guess chochote kile siku hizi sisi tunafanya kama ajenda. Category iliyokuwa inatu recognize ilikuwa ni world music na ilikuwa ni best album, na hapo walirundikwa kila asiye Marekani, Indians, Africans, South Americans, Arabic na watu wengine. Performance au niseme dominance za Afrobeats artist huko ndio zimezalisha haya matokeo na hatimaye Afrika kuwa na kategoria yake pekee. Ila kisa Bongo Flava ipo kwenye lista haimaanishi ndio tumetoboa. Wasanii wetu walikuwa na nafasi ya kuwa nominated hata kipindi hicho, sema ndio hivyo tu, hata album tulikuwa tutoboi. So now inamaanisha tuna eligibility kwenye category mbili ya album bora world music na performance bora African. Ni maoni yake Wakazi. Naomba nisiendelee kusoma sana, lakini nadhani mi naungana naye kwa kusema kwamba ngoma bado sio rahisi, lakini haimaanishi haiwezekani. Inawezekana, lakini sio rahisi. Nadhani hapo umenielewa vizuri. Inawezekana kwa wasanii wetu kutokea hapa East Africa kushinda Grammy, lakini sio rahisi. Ni kweli mimi naungana naye, sio rahisi, lakini sio kwamba haiwezekani. Inawezekana kabisa kama watafanya kazi kwa bidii na kuachia mahit song ambayo yataitikisa dunia. Drop maoni yako hapo chini. Maoni yako ni yapi kwenye sehemu ya comments, I mean, comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.